Kwa habari za kunyapia nyapia sasa hivi zinadai kwamba kuna bifu kali kati ya DJ wa Diamond Platnumz na msanii wa muziki nchini Tanzania kutoka Bana Music, namzungumzia Baraka The Prince. Design kama wawili hao wameingia kwenye hali ya kutoelewana, kisa ikiwa ni mwanadada Naj kutokea kiwanda cha muziki nchini Tanzania. Bwana Baraka akatumia ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa Instagram na kumtolea povu Romy Jons na kumwambia wewe nitakuumbua. Kabla ya kumuumbua, kuna chatting zimesambazwa na kuvujishwa kumuonyesha kwamba Romy Jons alikuwa akimchombeza chombeza hivi Naj akae sawa, then anamwambia utakuwa my side chick. Lakini pia katika hizo chatting zinaonyesha kwamba Romy Jons alikuwa anamuhoji Naj kwamba Baraka yuko wapi, vipi na vipi. Design kama Naj kaamua kumtumia mtu mzima Baraka na kumwambia oh, hebu angalia huyu jamaa ananiambia niambia nini. Lakini pia tukaona hambo, tusiishie hapo hapo, tungoje tupite kwenye Instagram ya Baraka The Prince tuone nini kinaendelea. Ha? Waziwazima ndio tukapita tukagundua kwamba hakuna picha yoyote ya Naj na Baraka hivi sasa. Huenda mambo yakawa si shwari kati ya Naj na Baraka The Prince, kisa tu kikiwa ni DJ wa Diamond Platnumz Romy Jons ambaye sasa hivi yuko katika maisha ya ndoa, na ndio maana zile chatting ikaonesha kuna sehemu eti Romy anamwambia Naj awe side chick wake. Hii bongo jamani, ni aje watu wanaamua kufanya mambo yao, lakini vitu vinakuja kuvuja kwenye mitandao ya kijamii. Baraka katupa dongo na amesema ataendelea kuposti kinachoendelea hivi sasa. So tukae attention kufahamu Baraka ataposti kitu gani tena, ama ndo kiki za muziki nchini Tanzania. Maana unajua bongo bwana, watu wanaweza kukuanzishia picha kali ukajaa huyo, ukija kuangalia baadaye watu wanaachia ngoma hivyo. Lakini pia tukija katika upande wa burudani nchini Tanzania, design kama mwanadada Irene Uwoya akaamua kufuata nyayo za Shilole na Uchebe. Unajua Uwoya akafanya nini? Uwoya akachora tattoo ya Dogo Janja mgongoni mwake na kuandika jina la mume wake Dogo Janja fahamikanaye kama Abdul. Yes, Shilole alichora tattoo ya Ashraf aka Uchebe mgongoni mwake, lakini pia Irene Uwoya akaamua kulipiza hivi na kuchora tattoo ya Abdul aka Dogo Janja katika mwili wake. Wasanii wengi ama watu wengi wakiwa katika mahusiano ya kimapenzi huwa wanavuka mbali kidogo na kuamua kuchora tattoo za majina ya wapenzi wao. Tumeiona tattoo ya Shilole na Ashirafu, lakini pia tulionaga tattoo ya Shilole na Mnomziwanda, lakini sasa hivi tunaona tattoo ya Irene Uwoya katika mgongo wake. Yes, namaanisha Irene Uwoya akachora tattoo ya jina la mume wake katika mgongo wake. Vipi penzi likikata, tutaifuta ile tattoo? He he. Hii ni 5 Trending ya Bongo5. Kaa nasi uweze kufahamu mengi yanayo trending katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Mimi naitwa Lati LATTY.